Kaka niko nje hapa. Niko hapa nje mlangoni. Haya. Vipi? Sasa niambie bosi wangu.
Ah, we Msukuma sasa hivi ushakuwa mjini rafiki yangu. Sasa wewe rafiki yangu kutoka Mwenge tu hapo masaa mawili.
Ah, nilikuwa natembea taratibu, si unajua tena naogopa mapolisi.
Ah, we shida moja sasa hivi utakuwa ushapata demu mweupe nini? Unajua nyewe Wasukuma wanapenda wanawake weupe.
Ah,
Sasa nataka umpeleke shemeji yako Mwenge hapo.
Aha, Mwenge. Ndio shida.
Nauli atakupa yeye. Atakupa buku mbili.
Sasa mbona unakuwa mnyanyasaji tena ndugu yangu, mwanamke ndo anilipe. Sio ungenipa wewe.
Tulia wewe.
Mambo?
Safi shemeji, mambo.
Poa. Mhm. Baby.
Yeah. So pite kwa sehemu zingine.
Ah. Sasa umesema nimpeleke Mwenge.
Haya.
Yaani pale pale kwenye stendi hapa daladala popote pale. Kabisa napajua yeye.
Sasa baadaye.
Asante.
Ah, I love you.
Love you too.
Ah, mbona ghafla ghafla sasa hivi wewe ndugu yangu vipi tena shemeji? Ah.
Sasa si nimekwambia samani mara moja, subiri.
Haya basi. Kutoka hapa ndo matatizo kupatia wanawake haya. Yaani mna matatizo.
Baby, subiri basi. Eh. Sasa baby, nilikuwa nakwambiaje sitaweza kwenda tena kule. Nilikuwa naomba nipeleke nyumbani tu Mbezi. Kwa hiyo naomba umlipe hela hii na ya nyumbani, sawa? Eh, baby, asante. Love you. Aya, atanipeleka, hana shida eh? Aya, sawa. Umesikia kwa hiyo shem, nipeleke Mbezi, siendi tena huko Mwenge.
Kwa hiyo huko nako kupeleka huko nini? Mbezi huko yeye jamaa wangu anapajua.
Yeye anapajua, atakupa hela yeye.
Kwa hiyo ndio ameruhusu mimi nikupeleke kwa nataka nikulipe hela yangu nyingine.
Eh, kashakubali, atakupa hela zote. Naomba nipeleke Mbezi.
Baba mzazi
Ambie mwanangu.
kama kawa shwari, mzee wa kuzingatia nini, maelekezo mengi, yani unyohe unahakikisha umesimamia ukucha, yani kila siku unazingatia sana babu.
Shwari. Eh, si unajua mwanangu Msukuma pale anahakikisha kila wiki napendeza. Sema nini mwanangu?
Ya, niambie ndugu yangu.
Nasikia nyewe vinyozi mnawaweka sana dada zetu kweli?
Hizo story tu bwana.
Da, maana naona pisi kali mnaziposti kule Instagram kule da.
Hizo story tu mwanangu, hizo story watu wanapakaza tu.
Eh?
Unajua kwa sababu sometime kama hivi unakuta vinyozi wetu smart, watu wajizingatia nini. Sasa watu wa kike wanakuwa wanaelewa ile mikato, lakini sio kama tunawapiga kihivi.
Maana vipi Msukuma?
Safi baba.
Inakuwaje baba?
Ah, fresh kaka.
Kama kawa.
Safi ndugu yangu.
Tupo mwanangu, tumechili hapa, tumetulia, niko na mwanangu hapa tunapiga story.
Safi. Mwenyewe naona ndugu yangu.
Unaambiwa fanya kazi kama mtumwa uje uishi kama mfalme. Henyeka.
Taabika.
Pisi kali zishibe. Mbona umeloa t-shirt yote?
Ah, sasa huko tuliko kwenda ni mbali. Unajua tena stendi wamehamisha pale, ile tu wamehamisha ile stendi pale. Wamejenga kwa mbele tena kule mbali huko. Sasa tulibadilisha mawazo baadaye tena sasa nimpeleke mbele.
Mimi uchukue hela yangu.
Wewe mimi nimekwambia umpeleke wapi? Pale wakati nakuelekeza nimekwambia mpeleke Mwenge na 2000 atakupa yeye mwenyewe. Na pesa umeona pale nimempa. Sasa wewe imekuwaje umeenda Mbezi?
Kaka yane. Amekupigia simu mimi huku nikisikia mbele yangu kwamba hapa alikofika bora ampeleke, bora nipeleke nani huyu bodaboda nipeleke Mbezi nyumbani kwa mama. Na mimi nikasema sawa, nikupeleke kwa sababu ni wewe. Tena baka amekuita baby. Amesema hani baby ni wewe.
Sisikia. Huyu jamaa kapigwa.
Amepigwa.
Eh.
Sasa nimepigwa wapi sasa mimi? Nimepigwa wapi mimi?
Sikia wewe Msukuma. Sio unaongeongea sana. Nimekwambia mpeleke Mwenge.
Nimempeleka
Maswala ya Mbezi mimi sijui na wala sijaongea naye kwenye simu. Kwa hiyo umenielewa? Kwa hiyo wewe umepigwa, yaani umeingizwa mjini. Umenielewa?
Kaka yane, nikwambie kitu. Nipe hela yangu.
Wewe unamuelewa huyu jamaa?
Yamekuwa hayo tena.
Sikia nikwambie kitu.
Mimi nataka hela yangu.
Mimi siwezi kukulipa pesa maana mimi hujanibeba wala hujanipeleka.
Amekugongea simu mbele yangu mimi, amekwambia baby.
Hajanipigia mimi simu yoyote. Maana yake atakuwa amekudanganya huyo. Hii hapa simu yangu. Mimi sijaongea naye, hakuna simu yoyote niliyompigia mimi. Nilimpigia jana wakati namuita.
Sasa kwani simu amekuwa mtu atasema kweli kwamba ulipiga hujapiga?
Ngoja nimpigie. Wewe si unataka kwa hiyo unataka kuanza kutapelia kwangu mimi?
Wewe ndio unataka kunidhulumu. Labda jini ndio wewe jamaa yangu kabisa.
Nitakusweka ndani wewe. Shauri yako.
Tukapiga simu pale.
Subiri nimpigie. Sasa Sikiliza huyu.
Vipi baba? Sukuma kaingia chaka au?
Wewe umeingia chaka kwenye maisha.
Sio kama nimeeleweka.
Takiwa unapokosea ndo kujifunza. Kwa kama leo wewe umetapeliwa, next time hauwezi kutapeliwa. Sio kwamba sina hela ya kukupa, ninayo, ila nataka ujifunze. Hapa sio Shinyanga, hapa ni Dar. Kwa hiyo next time wewe nikisema nikupe pesa, hautojirekebisha, hautoelimika. Zile mambo zako za Sangamwalugesha zile achana nazo, hapa Dar.
Kweli.
Umenielewa au sio Lance?
Kweli kabisa. Bidi uchangamke kidogo.
Alafu unafuata maelekezo. Labda nikusaidie tu hata buku, si ukanywe maji. Unamdai shilingi ngapi? Tushasajili. Asante.
Nilimwambia 15,000 mpaka kutoka, yani kutoka pale kwa.
15,000 unauza kuku ndugu yangu.
Yaani ukiachana na yeye shilingi
Hivi nyie, unajua sasa hivi kuna huduma nyingi za kurequest, afu sisi tunafanya tu ile kishikaji, afu nyie mnaleta bei zako hizo.
Peana riski.
Wewe unazingua. Shika. Yaani hii huruma tu. Utaki?
nipe tu sasa nitafanyaje?
Utaki?
Nipe tu sasa nitafanyaje sasa? Nipe tu nilipopokea.
Basi nenda.
Ishi nayo hiyo Msukuma, usiache hela, wewe ushaingia chaka, ushajichanganya babu.
Na wewe mandevu chakala chakala, na wewe mandevu na mandevu yako unajichanganya changanya nini wewe?
Weka mfukoni hiyo hela itakufaa hiyo, ushajichanganya mwenyewe. Msukuma baby ukichanganya usikia mtu anaitwa baby umekuchanganya.